Yes, bana, kama unafuatilia vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii, special YouTube, na by the way pia last time tulifanya interview na moja kati ya wasanii ambaye pia hali yake ni tete kidogo, namzungumzia Q Boy Msafi. Of course pia uliona ile interview ambayo pia iliona kupitia hapa hapa Carrymastory TV. Bana, palikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na hali tete ya Q Boy Msafi. Q Boy by the way pia alikuwa anaomba msaada. Na this time around bana, tulipigiwa simu kidogo kuhusiana na wageni ambao pia unawaona walizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo pia wanauhitaji kwa ajili ya kumsaidia Q Boy Msafi ambaye pia hali yake sio nzuri kihivyo, au sio? Sasa leo tunao kupitia Carrymastory TV. Karibu, mimi naitwa Roger na brother Shwari.
Shwari kabisa, niko vizuri sana.
Uko vizuri eh? Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Mimi niko vizuri. Majukumu, familia.
Hatujambo wote, tuko safi.
Okay, sawa. Na nakumbuka simu yenu ilikuwa ni kuhusiana na issue nzima ya Q Boy Msafi ambapo mmeona hali yake tete na vitu kama hivyo. Mliona wapi ile hali yake jinsi ambavyo ilivyo?
Actually tulivyokuwa tumeona hali ya Q Boy ilivyokuwa, na unajua sisi kama Watanzania tumekuja kugundua kitu kimoja. Unajua sometimes mtu anapokuwa ana matatizo watu ndio wanaona ni jambo la kumweka na kufanyaje, lakini kama sisi kama Kikenya Production tulikaa pia na mkurugenzi na wadau wengine wa kampuni, tukaona kama Mungu ametujalia vitu vifaa tunaweza tukasupport wa Tanzania, sababu hizi kazi ambazo tunazifanya kwa ajili ya Watanzania. Kwa tukaona huyu kijana kwa nini tusimtafute tukamsaidia, sio kumsaidia tu kama kummanage, angalau tufanye production tu kwa kazi zake, kwa sababu tulichokuja kugundua zaidi kama kwa sababu tuliona hivi vitu kwenye mitandao. Sasa tukagundua Q Boy alikuwa ni msanii ambaye ni mkubwa kama unafahamu. Ameenda, alikuwa huko Wasafi. Kwa hiyo tulichokuja kugundua zaidi ana stress. Kwa sasa katika kufanya huyu kijana arudi katika hali yake, ikabidi tumtafute alafu tumfanyie kazi angalau. Yeah, ili kumsupport kwenye muziki yake. Yeah, kwa sababu hata tulivyomtafuta kikubwa zaidi alichokuwa anazungumzia ni kwamba bwana, sasa hivi hata ile support ya music na hamna kabisa. Kwa sababu tukaona kwa sasa hivi, kwa kuanzia naye kwa sasa hivi, kwa tusifanye kitu ambacho tutakifanya na Watanzania watakiona. Tutafanya sisi kwa kiasi chetu. Then kwa sababu sisi hapa ni wapikaji, lakini watakao kula ni Watanzania. Kwa sasa tayari kuna kazi yake moja nahisi baada ya siku chache tu itakuwa ipo hewani, ambayo sisi kama Kikenya Production tumejaribu kufanyaje bwana, kuitengeneza kwa ajili ya kumsupport. Sasa hii support yetu ndio maana tulikuwa tunaomba watu wengine ambao wana wito kusaidia vijana kama sisi hapa. Sio kwamba kampuni yetu ni kubwa sana, lakini kampuni yetu ina vifaa ambavyo ni vizuri, alafu ina madirector ambao ni wazuri, na hisi kazi ikitoka pia.
Okay, sawa. Before hujaenda kote huko, unajua wakati Q Boy baada ya kuonekana kwenye interview yetu ambayo pia tulifanya naye, watu waliniattack kidogo, na pia niombe radhi sana kuhusiana na ambayo pia situation ilitokea. Watu walikuwa wanasema kwamba nilimuuliza kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya. Watu wanasema Q Boy anatumia dawa za kulevya ndio maana hali yake imekuwa ni tete. Jinsi ambavyo pia nyinyi mlivyomkuta, mlimkuta katika hali gani na nani ambaye pia alianza kumuona kati ya mama au kati yako?
Labda tu niseme kitu kimoja. Mkurugenzi aliona hizo issue kwenye mitandao.
Mama, before hujaendelea, mama, baada ya kumuona Q Boy, ulimuona kwenye YouTube, kwenye Instagram?
Nilimuona kwenye YouTube.
Okay. Uliumia kiasi gani kutokana na situation ambayo yuko nayo Q Boy?
Niliumia sana kwa sababu hawa ni vijana wetu. Vijana wengi wana vipaji, lakini sasa hawapati sapoti. Sana sana wengi wao wanakuja wanampa mawazo. Unaona, kuna watu ambao wanahitaji kupewa sapoti ya pesa au sapoti ya kwamba aendelee mbele, sio unamwambia kwamba oh, jikaze, fanya hivi, fanya hivi. Hiyo sio support, kwa sababu watu wengi kwamba anakuwa kwamba ana mawazo. Sasa unaweza ukapelekea ukaona kwamba huyu mbona amekaa hivi, ni mvuta unga au nini. Lakini mimi nilivyoona vile, niliwaambia vijana wangu, nikaambia kwamba namhitaji Q Boy, tukajaribu kumpeleka hospitali kwa sababu siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hayuko vizuri. Lakini tulikwenda tulimpeleka hospitali, akaonekana kwamba wala havuti madawa ya kulevya. Kwa hiyo ndio nikakubali kufanya naye kazi na nikamfanyia kazi yake, na kazi yake nimeshaifanya. Lakini wito wangu mkubwa ni kwa Watanzania. Jamani, hawa ni vijana wetu.
Kwa hiyo vijana wetu tukiwa support wanaongeza vipaji vyao. Lakini kama hatukuwa support ndo wanakuwa wanabaki wanaambiwa, oh, yule anavuta unga, yule anafanya hivi, yule anafanya hivi. Kumbe ana mawazo tu. Kwa hiyo mpaka hapa mimi nimefanya kile nilichokuwa nimeahidi.
Ulimpata vipi na ulimfuata kwenye mtandao wake wa kijamii au ulipata namba yake ya simu?
Nilitafuta namba yake ya simu nikampata, nikamwambia, hasa hasa nilituma hawa vijana wakaniambia kwamba atakuwepo anakuja. Basi nikamwambia kwamba basi endeleeni kumfuatilizia na tumpeleke hospitali kwanza. Kwa hiyo tulimpeleka hospitali akaonekana yuko vizuri. Kwa hiyo ndio tukaanza sasa, nikawaachia vijana wangu sasa kazi. Nikaambia basi fanyeni naye kazi. Kwa hiyo tumemaliza, sasa hivi tunasubiri tu hiyo ngoma yake itoke, basi mtaiona. Na sasa ninachokiomba ni kwamba nimeshafanya half. Sasa naomba kwamba tusiishie hapo, bado anahitaji misaada mingine na mingine mingine.
Okay. Sasa kwako ikoje kama kampuni, mna manage sasa hivi au mmefanya naye tu project ambayo pia anaiachia hivi karibuni?
Tuna nani tumefanya naye tu project ambayo anaiachia hivi karibuni.
Kwa hiyo baada ya hapo shughuli inakuwa ish kwake sasa.
Ni juu yake na Watanzania ninavyowaomba. Lakini mimi hapo nimemaliza kazi yangu niliyokuwa nikiitaka.
Sawa. Kitu gani ambacho pia umekiona kwa Q Boy? By the way, pia watu wamekuwa wakimwataki kutokana na hali yake jinsi ambavyo ilivyo. Labda ungeshare experience kidogo kwa hali ambayo pia umemwona nayo Q Boy kwa Watanzania ambao pia wanamtizama sasa hivi, wanawatizama sasa hivi. Unajua watu wamezungumza maneno mengi sana kuhusiana na hali ya Q Boy na vitu kama hivyo.
Q Boy hana, kama vile nilivyosema, hana hali hiyo watu wanaomuona. Unajua watu hawaelewi. Ukiwa na mawazo mengi utaonekana kwa jinsia tofauti tofauti, yani kwa staili tofauti tofauti. Huyu atakuona huyu amevuta bangi leo, ala huyu leo amelewa sana, lakini sivyo alivyo. Kwa sababu angekuwa yuko tofauti mimi nisingekubali kufanya naye video. Lakini yuko vizuri tu. Yaani Q Boy nasisitiza kwamba anachohitaji ni support. Elewa kwamba Q Boy alikuwa mahali pa juu. Unaona? Alafu ghafla inatokea hivyo. Mtu yoyote, binadamu yoyote lazima awe kwenye hali hiyo.
Okay, sawa. By the way pia Q Boy ni msanii ambaye pia ana talent. Nakumbuka vizuri wakati yuko WCB alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia wanaonyesha talent yake. Tukiachana na muziki wake, jamaa pia ni designer. Aliwahi kuwa designer mzuri sana ambaye alikuwa anamvalisha Diamond Platnumz. Mliangalia pia kama kampuni?
Actually kwa program ambayo tulikuwa nayo sisi kama kampuni na Q Boy kwa sasa hivi, nahisi itakuwa ni wanasema safari moja inaanzisha nyingine. Tumesema tuanze na hii safari moja kwanza, alafu nahisi vitu vingine vitafuata baadaye. Yeah.
So tofauti na Q Boy, labda kuna msanii ambaye pia mna manage au msanii yoyote ambaye mnamsaidia labda kuna namna moja ama nyingine kuhusiana na muziki wake?
Of course wapo, lakini kuna kazi za watu hatuwezi tukaziweka wazi kwa sasa hivi. Lakini muda ukifika nahisi vitaonekana. Ngoja tuanze na Q Boy, lakini bado of course kuna kazi nyingine pia. Yeah.
Okay, sawa. Baada ya mama kumuona Q Boy, I think zoezi likawa kwako sasa. Hem, tutupe experience kama kijana kutokana na hali ambayo pia ulimuona Q Boy akizungumza kuhusiana na mazingira ambayo pia anaishi kama kijana, ilikugusa kwa kiasi gani?
Kama mimi hapa iliniuma kitu kimoja. Unajua kilichoniuma zaidi ni ukiangalia kwenye comment kule watu wanavyokuwa na comment, zile comment ilikuwa sio kitu kizuri. Alafu pia mkurugenzi akasema sasa kama atakuwa anakula madawa tutaweza kufanya naye kazi kweli, tunamsupportije?
Mama kahisi kwamba labda kijana kapotea.
Yeah. Nikamwambia no, kwani tusijaribu kumtafuta na yeye mwenyewe akaasisti, tukamtafuta. Sasa mazingira yalikuwa magumu sana kumtafuta sababu kuna sehemu alikuwa anaishi. Tukaenda pale, kumbe aishaondoka zamani, yuko Mbagala huko.
Mara mwisho sisi tulimkuta Mbagala ya.
Ya Mbagala ya. Kwa katika kutafuta tafuta zile connections za watu ndo tukampata Q Boy. Alivyopigiwa simu pia tukaenda pale, kwa sababu katika kufanya uaminifu hatukuweza kumwamini kwenye simu. Tukamchukua pale tukaenda naye hospitali, ikabidi apimwe kama anatumia kitu chochote. Lakini nilichokuja kugundua ni kwamba ana stress. Ni stress nyingi kwa sababu pale majibu yake yametoka yuko vizuri, hatumii hata kilevi chochote. Kwa sasa zile stress ndo tunasema ni msongo wa mawazo ambao ndo unamfanya vile akiwaza maisha, akiwaza hamna support na nini. Basi ikabidi tumchukue tukaenda naye ofisini, tuka-arrange, tukaongea ongea mambo mengi sana. Mpaka sasa hivi nahisi ni ngoma ya kwanza Na tumesema sisi hapa sio mameneja wake. Tunataka tu tumsupport kama kwenye production tu, afanye kazi nzuri, sababu hiyo kazi yake ikitoka I think watu wataiona. Baada ya hapo ndio itakuwa mwanzo. Ndio maana hata mkurugenzi alikuwa anaomba wito kwa Watanzania kwamba sisi tunatumia hii ni kama 50%, lakini other 50% tuachie kwa Watanzania waweze kumsupport kijana wetu.
Okay.
Yeah.
Mazingira ambayo umemkuta jamaa anaishi kama kijana, hata pia nawe na imani unaishi, unatamani uishi kwenye mazingira ambayo pia ni mazuri. Mmeplay part gani kama kampuni kwa ajili ya kumsaidia mazingira ambayo anaishi? Labda mama, ili umeliangalia nadhani.
Nimeanza na hilo kwanza. Kwa hiyo baadaye mazingira walikwenda vijana wangu, kwa hiyo wao ndio wanaojua mazingira ambayo
Okay, sawa, nadhani alijibu ili pia mzee. Mazingira ambayo pia umemkuta Q Boy na mazingira ambayo pia tunamfahamu pia Q Boy wa usafini kule kwa Diamond Platnumz, lakini pia umemkuta kwenye mazingira ambayo pia magumu. Kama kijana, kama mtu ambaye pia kwenye kampuni mna nia kabisa kumsaidia, hii imeiangaliaje?
Actually mazingira tumemkuta nayo pale, kweli kwa level aliyokuwa nayo kwa sasa hivi hata kwenye interview zile sio nzuri.
Spain by the way.
Yeah, inauma na iliniuma pia mimi kama kijana. Unajua unapokuwa sehemu fulani alafu ukarudi sehemu fulani, inakuwa ni jambo ambalo kidogo litakupatia uwe na stress nyingi. Kama mkurugenzi alivyosema kwamba acha tuanze na hili swala hili la kwanza la production na kila kitu. Nice, mambo mengi mazuri yatafuata kwa ajili ya kufanya kijana awe supported. Yeah.
Sawa, maneno yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na Q Boy. Wengine wanahisi labda Q Boy kwa namna moja ama nyingine, kutokana na situation ambayo imeenda viral, labda Q Boy labda anaweza kana anatengeneza kiki ya kuachia ngoma ambayo pia nyinyi na pamoja na kampuni yenu mnataka kuiachia. Hem, prove wrong wa Tanzania. Unajua mindset za Tanzania sasa hivi watu wamehisi kwamba labda Q Boy anatafuta kiki. Kile kitu ambacho kinatokea kwenye mitandao ya kijamii huenda kwa wasanii wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha vitu vyao. Hii ikoje pia?
Yani uzuri zaidi ni kwamba unajua mtu anayetengeneza kiki hata ukimwangalia, unajua kutaka kujua muongo mwangalie usoni, anadanganya. Hata hivyo tulifikiri kwamba ni kiki tu, sisi kama tulivyomtafuta ni kweli jamaa ana hali mbaya zaidi. Kwa sasa tukasema tufanyeje, kwani tusimtafute kijana tukae naye. Tulivyofika pale kwa kutana ni ukweli kabisa, sio kwamba ni story tu za mitaani, ni story ambayo ipo kabisa uhalisia kabisa. Ikabidi tukae naye chini, ndo tukaenda naye tukapambana naye mpaka leo hivi tunavyotuona hapa. Yeah.
Sawa, mama, najua kuna vijana wengi sana ambao pia wako kwenye muziki na umeona hali duni ambayo pia anaishi nayo Q Boy sasa hivi, na vijana wengi sana ambao wako kwenye muziki kwa asilimia kubwa wakati mwingine huwa wanajisahau. Kama mama mzazi, tia mama mzaa chema mwenyewe ambaye najua vijana wako unatamani wafike mbele, wafanye maisha na maisha mengine yaweze kuendelea. Toa neno kuhusiana na vijana wetu ambao wako kwenye muziki. Sometimes wanajisahau sana, wakipata mwisho wa siku kama akili zinaruka kidogo.
ni kweli wanajisahau sana. Lakini mimi ninachokiona ni kwamba hebu wajaribu na wao kukaa kafikiria. Kwa mfano umepata msaada kama huu, lakini unakwenda mbele unajisahau, unafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Lakini na ni wengi sana ambao wanafanya hivyo. Lakini mimi nasisitiza vijana kwamba unapoenda mbele usirudi nyuma, kwa sababu ukijiingiza kwenye mambo ambayo ni ajabu utarudi nyuma tu. Lakini unapoenda mbele, zidi kwenda mbele, na manufaa yake utayaona. Na waliokuwa hawakujiingiza kwenye vitu kama hivyo wanaonekana, kama wakina Diamond, wakina nani, wanaonekana kwamba hawakurudi nyuma. Lakini vijana wengine hawa akipata kidogo tu basi anajisahau, anaingia kwenye pombe nini nini, anapanga wanawake hapa mpaka kule, anaona ndio ufahari wenyewe huo. Sasa hilo nawasisitiza kwamba wasifanye hivyo.
Okay, unasikizaga muziki wa Bongo Flava na imani, sio?
Kidogo nasikiliza.
Msanii gani ambaye pia unampenda sana?
Diamond.
Nilijua Diamond ameturoga bwana. La mwisho labda kwa Q Boy na kampuni nzima kwa ujumla.
Yeah, labda mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba actually tunaomba tumsupport kijana wetu. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, ni kijana wetu na naamini ana kipaji. Yeah, ana kipaji. Kwa hiyo sasa tunavyokuwa tunamsupport hivi, tunaomba pia na wadau wengine wa muziki hivyo tuweze kumpeleka hatua nyingine zaidi, kwa sababu sisi hapa tunatamani hata siku moja Hata kampuni yetu tutakuwa na sifa njema. Bwana, mbona kijana alipotea lakini amekuwa kwenye mstari sasa hivi ambao ni mzuri kiangalia. Tunaomba pia Watanzania wengi wamsupport sana kwenye muziki wake na kazi zake atakazozifanya. Yeah, sisi tumeanza na moja na hisi la pili na la tatu tuachie na Watanzania nao wafanye.
Okay, that's nice. Anyway, maana moja kati ya vitu ambavyo pia vimeni surprise kidogo ni jinsi ambavyo ile interview tulifanya na Q Boy Msafi last time. Najua uliona ile interview, maneno akawa mengi kuhusiana na hali ya Q Boy. By the way, pia umetokea watu ambao pia wana nia njema kabisa kwa ajili ya kumsupport Q Boy. Bwana, fuatilia interview zote ambazo pia zinakupitia hapa Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu andika Roger Mastory, lakini pia andika Carrymastory TV kwenye Instagram. Lakini pia behind the camera mshikaji wangu Brotherhood_255 umetisha kwa ajili ya kuhakikisha kabisa hii interview tunaipata na exclusive pekee ambayo pia imezaa matunda kwa namna moja ama nyingine. Next time pia tutakuwa pamoja hapa hapa. Usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia share link kwa watu ambao pia hawajaona hii interview waweze kuyatizama, waone jinsi gani ambavyo pia watu wanaguswa na matukio ambayo pia jamaa zetu wanaweza kuyapitia kwa namna moja ama nyingine. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.